بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 14 mwezi wa Shawwal mwaka wa 1442, katika darsa ya kitabu Hayatuna al-Usariya baina al-Waqi'i wal-Ma'mul, tuendelea na موضوع البيت النبوي وقفات وتأملات. Leo باذن الله تعالى tutaanza na الوقفة السادسة، تودده صلى الله عليه وسلم وتلطفه وعنايته بأهله. Mahaba aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, mapenzi na upole aliyokuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam, na namna alivyokuwa akiwashughulikia watu wake wa nyumbani. Hii ni sifa au hizi ni sifa ambazo zilikuwa wazi kwa mtume wetu sallallahu alayhi wasallam. Qala الشيخ محمد ابن غالب العمري حفظه الله تعالى: كان صلى الله عليه وسلم يتلطف مع أزواجه في جميع أموره حتى في أمر مأكله ومشربه. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitumia jambo la upole na kuonyesha mapenzi na mahaba katika mambo yake yote akiwa na watu wake wa nyumbani, mpaka katika kula kwake na kunywa kwake. Mtume sallallahu alaihi wasallam hili jambo lilikuwa wazi mpaka katika kula kwake na kunywa kwake. Kama jaa an Aisha radhiyallahu anha annaha qalat, kama ilivyopokelewa kutoka kwa Aisha radhiyallahu anha sema: kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la yu'ta bil ina'i fa ashrabu minhu wa ana haid, ثم يأخذه صلى الله عليه وسلم فيضع فاه على موضع فيه عليه الصلاة والسلام. Tukumbushana tena, وكان النبي صلى الله عليه وسلم خير الناس لأهله. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mbora katika watu wote kwa watu wake wa nyumbani. Na hili jambo twalikariri mara nyingi sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweka ubora kwa wale watakaokuwa wabora kwa watu wao nyumbani. Sababu wako baadhi ya watu ambao ubora wao waonekana nje, lakini wakiingia ndani ya majumba yao ni watu ambao watu wa nyumbani kwao hawafaidiki na chochote na ule ubora waliokuwa nao. Bimaana waweza kumuona mtu aishi na watu vizuri na muamala na watu vizuri, lakini ndani ya nyumba yake aishi na mke wake kama mtumwa. Bimaana kila aina ya matusi atamtupia mke wake, kila aina ya udhalilifu atamfanyia mke wake. Sasa hawa si katika wabora, hawa si katika wabora. Wabora ni wale ambao ule ubora waliokuwa nao mwanzo waanza nao wapi? Nyumbani. Akawa mtu ni mpole, Kwa mke wake, kwa watoto wake, azungumza na wao kwa utulivu na hikma, kinyume na majumba mengi leo utasikia malalamishi ni haya. Mtu adhania kuwa kule kuwafanya watu wake wa nyumbani kama mkewe kwa mfano, kumfanyia muamala wa udhalilifu, ndio basi yeye ni mwanamume wa kisawasawa ndani ya nyumba. Na si kweli, si kweli. Bali hili litakufanya maisha yako katika nyumba yako uishi na dhiki, utaishi ukiwa huna raha ndani ya nyumba yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam kana arfaqa an-nasi wa arhamahum bi ahlihi. Ikiwa kuna mtu mpole, hakuna mfano wake katika upole kwa watu wake wa nyumbani, alayhi salatu wassalam. Kwa alikuwa na upole sana sallallahu alayhi wasallam. Angalia katika hii hadithi, Aisha radhiyallahu anha atueleza kuhusu Mtume sallallahu alayhi wasallam na namna alivyokuwa akimfanyia katika wakati ambapo yuko katika ada yake ya mwezi, katika haidh. Fakana sallallahu alayhi wasallam idha sharibat وناولته الإناء يضع فاه على الموضع التي أو الذي كانت تضع عليه فاها. Aisha akinwa kinywaji katika kikombe, na hii sisi twasema tu, utasikia kwenye nikaha, ushaona hiyo wafanya nyumbani kwako, mtu ana haya kufanya ndani ya nyumba yake. Aisha alikuwa akinywa katika kikombe, akishamaliza kunywa au abakisha kiasi hivi katika kinywaji chake, humpa Mtume sallam. Mtume sallam akaweka mdomo wake katika ile sehemu ambayo ameweka Aisha radhiallahu anha. Na jambo hili hakulisahau radhiallahu anha, namna alivyokuwa Mtume sallam akionyesha mahaba na mapenzi kwa wake zake alayhi salatu wassalam. Leo kuna wengine wafanya kibri kunwa katika kile chombo pengine alichokunywa mkewe, akishakunywa akimpa, sasa kikombe chako ndio anipa mimi, mtafutie glasi safi kabisa, mimi mwanzo nina ile yangu ile. Ya ghabi, wewe wajiona mwerevu kweli kweli, wewe wajua nini wewe? Wajifanya umeendelea, kumbe una ujinga tu, si uwerevu. Wewe wamshinda akili Mtume sallam. Ndio kuona majumba mengine watu waishi na subra tu, mpaka wakati mwingine yule mke akija akiwachwa sema alhamdulillah, do nilikuwa naingojea hii siku, kwa ile dhiki anayoipata. Wallahi kuna watu waishi na wanawake ovyo kabisa. Kuna watu humu kila mwaka miaka miwili abadilisha mke, kama gari vile, miaka miwili abadilisha. La ajabu atakwenda kwingine na ataozeshwa, na kesho atakwenda kwingine na ataozeshwa. Mwajua kwa nini? Sababu akiangalia amefurafura, mtu labda avaa makoti na tai, aonekana ana uwezo mkubwa wa kidunia. Kwa hivyo akija pale azungumze na nini, oh mashallah, huyu jamaa yuko fiti huyu. Basi watu wako tayari kuwatoa binti zao kama wauza magunia ya makaa ama magunia ya nini ya viazi. Huyu ukimwangalia tarehe yake mpaka sasa, huyu ni mke wa tano ama mke wa sita. Sasa vipi wewe utakubali binti yako awe victim kama walivyokuwa wale wengine, na huyu pia wamtoa hivyo hivyo? Ni amana katika shingo yako mzazi, chunga. Waipeleka wapi amana yako ili iendelee kuchungwa ile amana, kama relay vile. Wewe ushashika ile amana vizuri kabisa, umeilea vizuri kabisa, kule unakoipeleka ipeleke katika sehemu ambayo ni ya mtu mwaminifu atakayemchunga yule mtoto wa kike. Si kesho baada ya siku mbili tatu ashawacha, Ankuja mwingine. Na zamani ilikuwa wakifanya baadhi ya watu ambao wajinasibisha na ilmu, kwa sababu watu wawapenda watu wanaonasibishwa na ilmu. Kwa kama mtu kila akienda kijiji aoa, kwenda da'wa bwana, aoa pale, aketi muda anaoketi na yule mke ashamzalisha watoto wawili watatu, kisha huyo achomoka. Utafikiri beberu limekuja kupigishwa pale, libwage mbegu kisha lende zake, kisha mshughulikii tena yule mtoto. Kuna watu wameishi mpaka kufa kwao, mtu na watoto 50 60 hawajui. Wala usishangae ukasikia visa kuwa kuna baba alikwenda akaposa binti, kumbe hajui binti yake. Aoa kiwacha, aoa kiwacha, aoa, alafu ashughuliki kule, hajui yale masuhulia yaliyoko mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii miamala hii ni miamala mibovu. Waishi vipi wewe katika maisha yako katika hali kama hii? Na hawa ndio utaona miamala yao mibovu mibovu, sababu atakugura sasa ule mji, yule mke atamtafutia sababu yoyote amwache tu, enda mji mwingine bwana kutafuta mke mwingine, na akifika kule ajua atapata. Si watu hawana habari ya kuulizia huyu mtu anatoka wapi, ana tarehe gani, aishi vipi na watu wake. Kwani wewe hujaoa? Nishaoa. Niliwacha. Kwa nini uliwacha? Atakwambia oh, yule mke alikuwa mkorofi. Wewe msikize tu, korofi yule hivi hivi, msikilize vizuri, kisha nenda kaulizie pia kwingine ilikuwaje, kwa watu ambao waaminika. Basi ukijua hakika kuwa kweli yeye hana makosa, basi. Nazungumza mfano huu kwa sababu wafanyika sana na kila mtu ashauona mfano kama huu. Na subhanallah, kila mmoja sema lakini huyu wangu hatofanyiwa kama yule, na iwafanyiwe hivyo hivyo, na mwingine atasema hivyo hivyo. Hii mijitu hii ya kuachwa bila kuozeshwa ikae hivyo hivyo, ina miamala mibaya sana na wanawake. Turudi hapa, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa Aisha akinwa kile kinywaji, ampa kikombe, atafuta ile sehemu aliyoweka mdomo wake Aisha akinwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa idha ta'arraqat al'arqa, hapa sema waqalat wa inni kuntu la akhudhu al'arda min al-lahm thumma ya'khudhuhu sallallahu alaihi wasallam fayadh'u fahu ala mawdi'i fi. Nofu la nyama lile au mfupa wa nyama ule alikuwa Aisha radhiallahu anha akiutafuna, kisha Mtume sallam akipokea akiweka mdomo wake sehemu ile ambayo ameweka Aisha radhiallahu anha. Akala min almawdi' alladhi kanat ta'kulu minhu, ile sehemu aliyokuwa akila pale ndio weka mdomo wake. Kwa nini alikuwa akifanya hivi Mtume sallam? Sikilizeni, kuna siri hapa nzuri sana. Wakana dhalika tatyiban liqalbiha wa idhhaban lilhuzni alladhi yatiha waqt alhayd. Mara nyingi mwanamke akiwa katika ada yake ya mwezi hali yake hubadilika sababu yale maumivu anayoyapata, umwa na tumbo na nini. Sasa utamwona amebadilika, pengine kuna ukali fulani hata kwa watoto wake, mara amegeuka mkali, mara kadha mara kadha. Sasa hapa ahitajia zaidi ule upole wako. Sasa kuna wengine wasoelewa, atakuja pale haelewi hii ni hali Allah ameijalia kwa wanawake. Akiingia pale sasa, kama una nini ndio niletee mimi mambo yako, kwenda kaa nao mwenyewe bwana mambo yako wewe, mimi hapa nataka vile vile ubakie. Si yeye, ni hali ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amejalia huwa hivyo. Kwa Mtume salama alikuwa mpole hasatan waqt alhaid, sana sana wakati yule mwanamke anapokuwa katika hali ya nini, ya ada yake ya mwezi. Fa innal mar'ata ahwaja ma takunu ila ar-rifq fi hadha at-tawqit, katika wakati huu mwanamke ahitaji zaidi huruma yako wewe mume kuliko wakati mwingine. Kadhalika wakati anapokuwa mjamzito, hasa ikiwa ni mara ya kwanza, mtu aweza kujionea vituko. Sasa pale atakawe na hikma na utulivu, na ndio maana wazee Huwa watoto wao wakishaoa vile, mke akipata ujauzito humuita njoo, utaona hivi na hivi, na ifanyia subra. Hii aja kwa sababu ya hali yake anavyokuwa nayo. Kwa hiyo fanya subra. Waweza kuingia ndani ya nyumba hivi, waingia salamu alaikum, wanuka, nenda kaoge mwanzo, wanuka kweli kweli wewe kama beberu. Ndo naanza bwana mama kuingia, asi yeye ni ile hali anayokuwa nayo, ni lazima uielewe. Umesema neno tu dogo, wasikia umetolewa ukali kweli pale, nafanyaje jamani? Ni ile hali yake anayokuwa nayo, lazima uielewe. Sasa hali kama hii huwa yapatikana mara nyingi katika ada yake ya mwezi, kadhalika akiwa na ujauzito. Kwa pale ahitaji zaidi wewe uwe na huruma juu yake, si kuwa mkali na ukaanza kutoa maneno machafu. Na hili alilifanya mbora wa viumbe Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Kadhalika waqalat وهذا من حسن تودده صلى الله عليه وسلم وتعامله وتلطفه, katika kuonyesha uzuri wa kupenda kwake Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa na mahaba kwa wake zake na muamala wake mzuri na upole wake sallallahu alaihi wasallam. Kwa kweli majumba watu wakiamiliana na namna Mtume sallam alivyokuwa akiamiliana na familia zake, utapata utulivu sana. Kuna watu Allah subhanahu wa ta'ala amewafungulia katika dunia, lakini hawajui kuishi na watoto wao na wake zao vizuri. Aishi kama mfanyi biashara pale ndani ya nyumba. Yaani mpaka yule mtoto akimwambia nipe pesa nikanunue chokoleti, amwangalia, do hii hasara hii, nitakuwa nishapunguza kama maembe 10 niliyouza, ama hapa nitakuwa nishapunguza lile sanduku niliuza hili ndio yachukua faida mtoto. We, hakuna chokoleti hapa, toza meno. Kumbe hataki kumpa, bakhili, hataki kumpa yule mtoto. Angalia huku yafikiria kama mfanyibiashara ndani ya nyumba. Mimi nilikuja nikawaeleza kesi hapa kwenye ofisi kuu hapa ililetwa. Naambia mimi hapa ni ofisi kuu kwenye hii mihrabu, ofisi kuu imeletwa kesi moja. Wallahi alazim jamaa, hadha hasil, si kitu cha kupanga. Jamaa ampimia ration mke wake kwa kilo. Siku fulani utakula hivi, siku. Kwa hivyo tukihesabu hapa kwa mwezi, wewe watumia mchele kilo kadhaa na unga kilo kadhaa na chumvi kiasi kadhaa, sukari. Wallahi alazim, kila mwezi yuwaleta nyumbani, ambia hii ya mwezi. Ya wail alhurma, aje mgeni. Wallahi alazim, aje mgeni ndani ya nyumba. Sasa mgeni akija atafanya nini? Itabidi umpikie kile kinachopikiwa, ambiwa kwa hesabu yako. Mimi sikuambia ulete wageni hapa. Hataki hata wageni bwana. Sasa mgeni ikiwa atatokea mara mbili tatu katika ule mwezi, ujue ni ajipange atakula vipi kile kilichopungua katika zile siku mbili tatu, ajipange. Kwa hiyo ikiwa mwezi haujaisha ukasema sukari imeisha, utakunwa chai bila sukari mpaka mwezi uishe. Ikiwa mwezi haujesha mtele umeisha, utatafuta pa kwenda, utakula maharagwe, labda ufanye githeri hivi ujifanye wala kama jamaa zetu wale, na kijiko hivi, hakuna chapati, hakuna mtele, hakuna lolote. Sasa auliza, sawa hivi? Si sawa. Sawa vipi sasa? Aisha radhiallahu anha asema Mtume sallam aliniwachia kiasi fulani hivi cha unga. Unga wenyewe wakati ule ukisagwa bado hivyo hivyo, si kama sasa. Asema ikawa nachota nikipika, nachota nikipika, mpaka baada ya Mtume sallam kufariki naendelea mimi kutumia. Siku moja nikasema wacha nipime mbakia ngapi. Asema siku ile ndio iliisha. Ya akhi, la takhsha min dhil arshi iqlala, we toa ya akhi, anfiq anfiq yunfaq alayk, toa Allah atakupa, usifanye israf, lakini usianze kuhesabu. Wallahi wale wenye kuhesabu maishi na maisha magumu nyinyi.
Wale wenye kukaa chini ati panga budget kilo moja ni mtapata taabu wewe. We kula tu, utagundua kisha mwezi kimbakia. Lakini wamuhisabia na Allah ndiye anayekupa riziki. Hatusemi ufanye israf, la, usifanye israf, lakini usianze kuhesabu hesabu hapa chumvi robo. Hiki isha maana yake watezea chumvi wewe. Utapatwa na pressure. Haya, na sukari nusu hii ikipungua wewe maana yake watia sukari nyingi wewe. Sasa ukiwa katika wale kabila jamaa zetu penda sukari utakoma. Bora uolewe na kabila yako, sawa Abdurazak? Bora iwe hivyo. Sio utafuta kabila mwingine utapewa nusu kilo na wewe tumia kilo. Utapata tabu. Alhasil watu waishi maisha ya pima pima. Usipime bwana, ishi wewe tu, kesho Allah atakuruzuku. Mwawapa tabu wanawake bwana, wengine mpaka mashini za kupimia kilo mnazo nyumbani. Pima pima hapa gramu ngapi? Unajua hii italeta cholesterol, sijui italeta sijui vitu gani. Ukila nyingi hii itakuletea madhara, sijui wewe una nini? Wache watu waishi na utulivu ndani ya nyumba. Sasa huyu bwana huyu aisabu namna hiyo, na ikiisha kabla ya mwezi kuisha, wallahi hampi hata shilingi yule mtu. Kwisha kwisha, mnakaa na njaa hapa mpaka mwezi, mtafanya akili ajifanya na mahesabu ya mingi sana. Hili limetokea Mombasa hii. Mombasa hii. Na yule anayenisikia ajijua yeye ndio namkusudia. Sijakutaja lakini wewe badilika. Usifanye tabia hizo. Tabia hizo ni mbaya. Nawatia dhiki wake zenu. Hasikiza. Kama annahu min shiddati inayatihi bizawjatihi wa hirsihi alayhinna kana sallallahu alayhi wasallam yurqihinna binafsihi fi hali almarad. Mtume sallam namna alivyokuwa akiwashughulikia wake zake na pupa aliyokuwa nao ya jambo hilo, alikuwa akiwafanyia ruqya mwenyewe Mtume sallam. Jaa an Aisha radhiyallahu anha qalat كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا مرض أحد من أهل بيته نفث عليه المعوذات. الرقية الشرعية ni katika aina ya ilaji, dawa, ni katika aina za dawa. Kadhalika mtu hujihifadhi kwa kujisomea ruqya, Allah akamuhifadhi. Na Mtume sallama alikuwa akitumia jambo la ruqya sana katika nyumba yake, pamoja na kuwa sisi wengi katika sisi tumeligura hili jambo. Utamwona mtu akiumwa tu mtoto, jambo la kwanza mwanzo peleka hospitali, mwanzo angalia kuna ilaji nyingi. Wakati mwingine yale maradhi ni aini, mtoto alia hakuna sababu yoyote, hata ukampeleka hospitali hawajui ana nini, hana kitu, yualia tu. Na hili Mtume sallama aliwaambia masahaba, ukiona jambo hili fanyieni ruqya watoto wenu, wasomeeni ruqya. Kwa Mtume sallam alikuwa akiwafanyia ruqya wake zake, wajukuu zake, na biidhnillahi ta'ala wakipata shifa. Na hii hadithi Aisha radhiallahu anha sema kana ay Rasulullah sallam idha marida ahadun min ahli baitihi nafatha alayhi, wan-nafthu nafkhun latifun bila riq, kupuliza bila ya kutoa nini mate. بالمعوذات أي كان يجمع كفيه، Mtume sallam alikuwa kusanya viganja vyake. ويقرأ سورتي الفلق والناس، kisha soma سورة الفلق na سورة الناس. ثم ينفخ فيهما، kisha apuliza. ثم يمسح بهما جسد المريض، kisha amfuta yule mgonjwa kwenye mwili wake. Hivi alikuwa akifanya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivi alikuwa akifanya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kupitisha ule mkono wake katika ile sehemu ya maumivu. Hili ukilifanya huleta mahaba makubwa sana ndani ya nyumba. Waweza kuona ni kitu kidogo, eh? Lakini ule mke ahisi kuwa huyu mume anishughulikia na yuahisi yale maumivu mimi ninayohisi. Si mimi naumwa, kapiga panadoli pale. Hakuna panadoli, mtume mtoto nenda kamlete panadoli. Ndiyo panadoli basi da kidogo waumwa wapi hapo, ngoja kidogo nikukande.
Nitakusomea ruqya. Basi wakati mwingine hata haumwi hivyo, yuataka tu aone ule upole wako, lakini wewe huelewi. Basi pale pale ukitoa maneno yako ovyo ovyo, ameshapoa. Mshapoa ndo salama. Sikuwa mpole kwa ile sehemu, usome ruqya au kama ni kukanda ama nini, fanya. Busari mwana makini, uko salama. Haya. طيب، الشيخ حفظه الله تعالى يقول هنا: فأي أثر جميل يتركه الزوج في قلب زوجته حين يعتني برقيتها بنفسه. Wewe waona athari nzuri iliyoje mume ataiwacha kwa yule mke ikiwa atakuwa yomfanyia ruqya ye mwenyewe, amsomee yule mke wake. Na nakwambia utulia, kumsomea vizuri utulia kabisa, kwa sababu ya ile raha nafsi ya mtu anaoipata na utulivu wa moyo anaopata. Kadhalika yamfanyia mtu apate afueni angalau katika yale maumivu yanayompata. Na hili si kwa wake tu, hata kwa watoto. Na ndio maana utakuja kumkuta mtoto mdogo akiumia tu kidogo yaja kwako mbio, naumia hapa, basi mwambie bismillah bismillah, basi ushapoa. Basi asikie ile bismillah bismillah bismillah, wa ushapoa. Basi yotoka huyo enda zake. Watoto pia wafanye hivyo. Mimi naumia, umfanya nini? Nilikuwa naruka pale, nenda karuke mara mbili. Manake husikii wewe nikikwambia. Alhasil kuna mababa bana makatili kweli kweli, wallahu almusta'an. Tubadilikeni. Tubadilikeni. Hivyo. Na upande wa kina mama mara nyingi, sisemi kwa wote wako hivyo, mara nyingi huwa wewe unapoumwa awacha shughuli zake zote kwa ajili yako. Hili ni kweli, tusilikataa hili. Ama kuna mtu asema kinyume cha hivi. Mara nyingi mwanamke mume akiwa yuaumwa aweza kuacha shughuli zake zote akamshughulikia. Utapikiwa chakula fulani ambacho chanasibiana na kukupa shifa biidhnillah na maradhi yako. Kila saa akuuliza, na wewe pia kuwa hivyo hivyo. Akiwa mgonjwa muulize wahisi vipi, kuendelea nini, na hii kumsomea ruqya ni mambo yatakikana yawe, si upande mmoja tu, na wewe pia uwe namna hiyo. Na ikiwa kuna mwanamke ajali, basi huyo muovu, yani mume mgonjwa yeye habari hana, utakuwa mwanamke muovu. Lakini mara nyingi hili jambo haliko hivyo. Mara nyingi utapata kuna huruma katika upande wa akina mama ambao wao hawapati mfano wa huruma ule sana katika upande wa akina baba. Na hii ni kinyume na vile alivyokuwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Kwa hivi ndivyo alivyokuwa Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam. Tumwige Mtume sallallahu alayhi wasallam ili majumba yetu yapate utulivu. Tukijifanya tuishi tunavyotaka sisi, basi majumba hayatapata utulivu. Wallahu almusta'an. نكتفي بهذا القدر، والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.